Ishu ya kutoa muziki back to back imekuwa ni ishu ambayo inazungumziwa sana kwa sasa mitandaoni, kwamba wasanii wanakaa ndani ya miezi miwili anaweza akatoa ngoma mbili, ngoma tatu, akatoa video mbili, msanii akatoa album na baada tu ya album akatoa singles. Hizo single pia zinakuwa sio zile single ambazo ziko ndani ya album, anakuwa ameshamalizana na album na ndani ya wiki mbili tu ana single nyingine mpya ambayo ipo nje ya hiyo album au nje ya hiyo EP. Unakutana na comments kupitia Twitter, Instagram kwamba Tanzania kwa sasa bado haijafikia level ya wasanii kutoa back to back. Hatuna mashabiki wa kutosha ambao wanafuatilia muziki kila siku ili msanii aweze kutoa muziki back to back kama ambavyo tunaona mbele. Mfano mzuri ni Chris Brown. Chris Brown ni miongoni mwa wasanii ambaye yeye amezoea muziki wake anatoa back to back. Anaweza katoa album kesho na ikagonga of course namba nzuri kupitia Billboard. Baadaye jioni akatoa single nyingine tofauti kabisa ambayo haipo hata kwenye hiyo album na bado hiyo single pia ikafanya vizuri. So unakuta watu wanatumia vigezo kama hivyo kusema kwamba Tanzania back to back muda wake bado. Ni vizuri labda tujifunze kwanza, tunapozungumzia madhara ya kutoa muziki back to back tunakuwa tunamaanisha nini, kwa sababu kuna madhara yake pia. Kitu cha kwanza ni kuchokwa sokoni. Unakuta mashabiki wanachoka kusikia kila wakati una rekodi mpya, umeona bana, rekodi zingine ambazo ulizitoa awali hawazijui, hawajazisikia bado, kama ni album haijanunuliwa na watu wengi, hawajaenda mbali kama ambavyo ulikuwa unatarajia. So unakuta unachokwa sokoni haraka, kitu ambacho kinapelekea watu kusema ah, bwana huyu jamaa tumeshamzoea kila siku ana ngoma mpya, na ile sauti yako na ile sound yako inakuwa too common, umeona? So ile sound yako inapokuwa too common, watu wanakuchoka haraka. Hilo ni tatizo la kwanza. Well, tatizo la pili ni kwamba unakuwa unaua ngoma zako ambazo umezitoa awali ambazo zingefanya vizuri kama ungezipa muda. Unasikia hizi kauli kwamba presenters, DJs na hata wale mashabiki ambao wanafuatilia mziki in deep watakwambia da bana, alipotoa ile ngoma akawa ameua kabisa ile ngoma nyingine, lakini angeipa ile ngoma muda, ile ngoma ingefika mbali. So you hear things like that, you're like wow, okay. So msanii mwenyewe anaweza akaamua kutoa ngoma fu ngoma ikaanza kufanya vizuri ndani ya mwezi mmoja, akaona basi kama hii imeenda, ngoja nitoe hii nyingine ili dude lingine lilipige back to back, bila kujua kwamba ile dude ambalo amelitoa awali lilikuwa linahitaji muda zaidi kufika hata nje ya nchi, labda ngoma ilifanya vizuri Kenya, Uganda, umeshanielewa eh? So unapokuwa unatoa ngoma juu ya ngoma, sometimes unaweza ukaua hit song. Ni wimbo mkubwa ambao ungeweza kuwa popular zaidi, lakini unauua kwa sababu watu wanaachana na ule ngoma yako ya awali, wanaanza kufuata hii mpya. Pia DJs sometimes wanaachana na ngoma yako ya awali, wanafuata ngoma mpya, kitu ambacho kinafanya wewe kuua single yako ambayo ingekuwa kubwa zaidi. So kwa nyima pia mashabiki muda wa kutosha wa kusikiliza kama ni album, EP au ni single mpya, hiyo ni namba tatu katika madhara ambayo msanii anaweza akayapata pale ambapo ataamua kutoa ngoma back to back. Na unapowanyima mashabiki muda wa kusikiliza ngoma yako, ule muda ambao labda wao wanahitaji au wana deserve, unapowanyima mashabiki kitu kama hicho, basi mziki wako unapokuwa unazungumziwa patakuwa pana zile kauli za mziki wa huyu jamaa haudumu. Wewe ushasikiaga ngoma za huyu jamaa zinadumu kwenye radio, ngoma ina trend mwezi mmoja imepotea, kwa sababu tu wewe ulitoa ngoma back to back. So ngoma ilishindwa kudumu na watu wakaamua kuipotezea, na wanaanza kukuzoea na kusema wewe ni mtu ambao ngoma zako hazidumu, zinapotea, au ngoma zako hazina ule utamu wa kudumu. Na hata unapoenda kwenye show wakati una perform utagundua kwamba rekodi ilikuwa kubwa, lakini watu hawajui mashairi ya hiyo ngoma. Watu hawakupata nafasi ya kuvibe na hiyo ngoma kwenye simu zao, kwenye radio, hawakupata nafasi ya hata isikia kwa mbali ngoma wakainotice tu kwamba ndio hii hapa. So mwisho siku kuna kitu ambacho unawanyima mashabiki pale ambapo unaamua kutoa ngoma zako back to back, ni muda wa kutosha kusikiliza rekodi zako. Jambo la nne kwenye madhara ya kutoa ngoma back to back, unajikuta unarudia topics na mashairi, especially when ni msanii wa nyimbo za mapenzi. Unabana, mtindo wa back to back unaweza ukakufanya ukaishiwa topics zenye mvuto, ukaishiwa mashairi, kwa sababu everyday utajikuta unarudia maneno, unarudia topics. Of course utajaribu kuzichanganya kutokana na zile effects ambazo unaziona kwenye maisha yako, ambapo wengine ambao yamewatokea watu wengine, lakini mwisho siku unaweza kujikuta unarudia topics, you keep writing the same thing, haswa kwa wale ambao wanaimba nyimbo za mapenzi. So you have to be careful pale ambapo unaamua kufanya back to back afu unafanya ngoma za mapenzi na mahusiano. Jambo la tano na la mwisho kuhusiana na madhara ya kutoa ngoma back to back ni muda mfupi wa promotion. Unakosa muda wa kutosha wa kufanya promo ya nyimbo, that is promo online.
Kwenye radio, kwenye TV na hata ma DJs pia wanashindwa kujua wimbo gani waupe airtime ya kutosha, ukizingatia kwamba unaweza kuwa umetoa back to back afu ngoma zote kali. Umetoa back to back, ngoma zote ni kali. DJs wanakuwa confused ngoma ipi tuende nayo, na ma DJ sometimes pia nao wana choice zao. So DJ anaweza akaamua kubaki na zile ngoma mbili za awali ambazo ulizitoa kwa sababu yeye ndo anaona kama ana vibe nazo na mashabiki wake anamuelewa kuliko hiyo mpya ambayo umeitoa muda huo. So promotion ya ngoma zako itakuwa ni ngumu kwa sababu utakuwa hauna muda wa kutosha for promotion. Hayo inaweza kuwa ni madhara machache ya kutoa ngoma back to back kwa wasanii, lakini pia kuna faida zake, na faida nyingi, anaweza kusema faida kubwa ya kutoa ngoma back to back ni mapato makubwa online. Wasanii wanaweza kutoa mziki back to back na wakapata mapato makubwa, kwa sababu kila unapotoa mziki unaomba mashabiki zako waingie online wapate nafasi ya kusikiliza the record. Unaposikiliza hiyo ngoma wewe unatengeneza pesa, especially wale wasanii ambao wanaweza kutoa back to back alafu wanajua kufanya promotion, wanatengeneza mkwanja mzuri kupitia Spotify, YouTube. Every day YouTube zao hazikauki, wanatoa ngoma mpya. So for that of course, hiyo inaweza kuwa ni faida ya kwanza ya kutoa mziki back to back. Faida ya pili ni kutokupotea kwenye game, as in kustay consistent. Kila mwezi wewe una trend, so una trend mwaka mzima. From January umetoa ngoma, Feb ukaja ukatoa ngoma, March pia utatoa ngoma, April, mwaka mzima kila mwezi unatoa wimbo mmoja. So hii itakusaidia wewe kustay consistent, hautasahaulika kwa sababu every time utakuwa unazungumziwa kwenye media, utakuwa unafanya interviews na media tours kila mwezi kupromote your record. Kwenye mitandao ya kijamii utakuwa unapata zile challenges ambazo mashabiki watakuwa wanakutumia, so unakuwa una post every day, every day. So mwisho wa siku unakuwa haupotei kwenye game na una trend mwaka mzima, so hiyo inakusaidia pia. Jambo lingine ambalo ni faida kubwa kwa msanii pale ambapo anaamua kutoa ngoma back to back ni kuonyesha ukubwa na ukomavu na seriousness kwenye sanaa. Sio kila msanii anaweza katoa ngoma back to back, na hii tunaijua. Kuna msanii anaweza katoa ngoma moja mwaka mzima, ana ngoma moja tu, ana ngoma mbili na video mbili. Either ni kwa sababu yeye ni mvivu, hana muda wa kwenda, haipi kipaumbele sanaa yake, so kushoot video yeye ni kazi mpaka asumbuliwe na director, asumbuliwe na managers, umeona. So inaweza ikawa tu kwamba yeye akishaenda studio na recording ngoma moja au ngoma mbili alafu anaondoka. Sio mtu wa kushinda studio, sio mtu wa kukaa studio, hana studio ndogo nyumbani kwake aweze kurekodi mangoma mengi awezavyo. Umeshanielewa eh? So kila msanii anaweza kutoa ngoma back to back. So ukimwona msanii ana uwezo huo wa kutoa ngoma back to back, anaonyesha kwamba kwanza yeye ni msanii mkubwa, ana mangoma kibao, anaweza kurekodi ngoma nyingi kwa wakati mmoja, akasimamia mixing, akasimamia release, akasimamia promotions, akafanya video. So hiyo ni kazi kubwa, it takes a lot of dedication kwa mtu anaacha kila kitu chake, msanii anafanya back to back music. Na unavotoa back to back ngoma, ina maana kwamba wewe kila mwezi you busy, kila mwezi upo busy promoting a record. So kutangaza ngoma kila mwezi ina maana kila mwezi ukitoa ngoma wewe upo kwenye simu online muda wote, unapokea challenges za mashabiki, timu yako inapokea challenges, mnaposti, mnapanga video, mnapanga nguo, location, safari za show. So kutoa ngoma back to back pia ni ina faida yake. Faida zake ni pesa nyingi, unaona bana, ni ku stay trending every day, every day, heshima kubwa kwamba huyu bana ni msanii ambaye hakauki. Umeona mashabiki kila siku wanakuongelea kwamba wewe haukauki. So hizo ni miongoni tu mwa faida ambazo msanii anaweza kazipata pale ambapo ataamua kufanya mziki back to back. Endelea kupata of course issues kama hizi ambazo tunapokea maswali kama haya kupitia DM ya SamMisago kwenye Instagram yangu ya SamMisago. Huwa anasoma DM za mashabiki wakinitumia maswali kuhusiana na topics tofauti katika muziki, Bongo Flava, nje na ndani ya Tanzania. Nitakuwa na dondoka nazo haya maswali, hizi topics, alafu tunazidiscuss in deep zaidi. Zidiscuss in